Jana katika vyombo vya habari kumeenea taarifa kwamba uwanja wa ndege wa Chato umechanika chanika na mpaka kwenye zile cracks kumeota nyasi. Tunajua sio ukweli na sio ukweli kabisa, kwa sababu uwanja huu sasa hivi uko kwenye operation, unafanya kazi. Ndege zinapita hapa mara tatu kwa wiki ATCL, lakini ndege za serikali zinatumia na mashirika mengine. Lakini uwanja huu uko kwenye viwango vya juu kabisa na umehakikiwa na mashirika yote yanayohusika na viwanja vya ndege. Orientation ya uwanja, yani jinsi uwanja ulivyo katika mzunguko wa dunia. Kwa hiyo uwanja huu uko kwenye orientation ya 13 kwa 31. Kwa hiyo upande huu tuko 31, upande wa pili tutakaoenda ni 13. Na hii 31 mnaiona jinsi ilivyo intact, hakuna mpasuko wowote, hakuna mchirizi wowote. Kwa hiyo zile namba ambazo zimeonekana kwenye ile picha hazina uhusiano wowote na uwanja huu. Huu ni uwanja wa mkoa wa Geita. Mkoa wetu wa Geita ulianza mwaka 2012 na kwa maana hiyo hatukuwa na uwanja wa ndege wa mkoa. Serikali katika sera zake za kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege katika mikoa, sisi ndio tukapewa uwanja wa ndege wa mkoa wa Geita. Uwanja huu umejengwa na serikali na fedha zote zimetoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 100%. Uwanja huu umejengwa na mkandarasi mzawa Mayanga Contractors na umesimamiwa na kitengo cha ndani cha usimamizi wa miradi cha TANROADS kinaitwa TECU. Uwanja huu umegharimu sasa hivi takriban bilioni 58, lakini umekuwa ukijengwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa kujenga runway kama mlivyoiona, ambayo ni urefu wa kilomita 3 na upana wa mita 45. Eneo hili lilikuwa ni eneo la watu, na kwa hiyo tulilipa fidia kwa watu wote kwa urefu wa kilomita 6 na upana wa kilomita 1 kwa takriban shilingi bilioni 1.2. Hakuna mtu anatudai saizi katika eneo hili. Uwanja huu haukuwa ukarabati, bali ulikuwa ni ujenzi. Kwa hiyo tulianza kusafisha pori mpaka tumejenga uwanja huu. Uwanja huu umekuwa ukisimamiwa kwa kushirikiana na kitengo cha usimamizi wa miradi cha makao makuu TANROADS, Wizara ya Ujenzi, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na wengineo wote ili kufikisha uwanja huu katika viwango vinavyostahili. Kwa sasa hivi uwanja runway imekamilika na inatumika. Imetumika kwa ndege za ndani na ndege za nje. Mnakumbuka marais kadhaa wameshatua katika uwanja huu, rais wa Kenya, rais wa Uganda, rais wa Msumbiji na waziri wa mambo ya nchi za nje wa China. Kwa hiyo uwanja huu hauna tatizo lolote katika masuala ya anga za kimataifa, umesajiliwa na wiki ijayo watakuja wataalamu sasa kwa kuipa leseni ya moja kwa moja watumizi wa uwanja huu. Tumejenga jengo dogo la wasafiri ambalo lilikuwa litumike kama watu maalum VIP, lakini kulingana na uharaka wa kutumia uwanja huu usikae bure, tumelitumia jengo lile, tumelifanyia matengenezo ya ndani na sasa hivi linatumika katika kusafirisha abiria wa ndani na wa nje. Uwanja huu sasa hivi unatumika na ATCL zaidi na kuna ndege safari 3 kwa wiki, na leo Jumatatu, kwa taarifa tuliyopata kwa kaimu manager ni kwamba ndege imeshaondoka. Kwa hiyo uwanja huu unatumika, uko vizuri, na taarifa zile ni taarifa za uzushi na kwa lugha nyingine ni za kuhujumu uwanja, kwa sababu huu uwanja una nafasi kubwa. Uwanja huu unahudumia mkoa wa Geita ambao una wilaya 5, lakini unahudumia wilaya nyingine 4 za nje ya mkoa wa Geita. Inahudumia wilaya ya Biharamulo, wilaya ya Muleba, wilaya ya Ngara na Kakonko. Na uwanja huu uko kati ya uwanja wa ndege wa Bukoba na uwanja wa ndege wa Kigoma. Kwa hiyo utatumika kwa matumizi makubwa sana. Lakini lazima mkumbuke kwamba Geita hapa kuna mazao ya ziwa, kuna mazao ya misitu, kwa sababu tuna mbuga yetu ya wanyama ya Burigi Chato na Rubondo. Kwa hiyo tuna hakika kwamba uwanja huu utakuwa kwa manufaa makubwa sana ya kiuchumi na kijamii, na watu wa eneo hili wana fursa kubwa ya kutumia. Kuna mambo mengi hatujafanya, lakini yako katika bajeti ya mwaka huu. Kwa mfano lile jengo tunalotumia kwa muda, lakini mwaka huu tutajenga jengo la wasafiri. Lakini vile vile tunataka tuweke fence kwa ajili ya kuzuia watu kupita. Wakati ndege zinatua hapa, jamaa zetu wanaotumia uwanja wanapata shida sana. Kwa hiyo tunajenga fence kwa ajili ya kuhifadhi eneo letu na kufanya mambo yetu ndani ya fence.